Naam, kama tulivyokuambia kwamba tuko msibani na huu ni msiba wa Pembe na tumepata bahati ya kukutana na Mr. Pimbi kujua mawili matatu, taarifa ya msiba ilimkutia akiwa wapi, lakini pia akimzungumzia marehemu Pembe. Habari yako?
Ah, sio salama kiukweli.
Pole sana na msiba.
Asante sana, tushapoa.
Tukimzungumzia mzee Pembe, mzee Pembe kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Ni kama mzee wangu, ni kama baba yangu tu, kwa sababu mimi nimebahatika kufanya naye kazi kadhaa. Mara nyingi ni mtu ambaye hata ukikosea anakuelekeza, hapo umekosea, fanya hivi, ama kwenye sanaa yako kuna kitu kimepungua, ukiongeza hiki na hiki na hiki utafanikiwa, kitu ambacho sio rahisi kukutana na kila msanii anaweza kukuambia kitu kama hicho. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa ana utu, ana roho ya upendo, ana roho ya kutaka kumuona kila mmoja anafanikiwa.
Lakini ukaribu wa kwako wewe na mzee Pembe tulikuwa hatuuoni sana. Ni nini ambacho kilichosababisha mpaka hamkuwa karibu hivyo sana, na labda kama mlikuwa karibu mlibahatika kipindi cha uhai wake kufanya hata kazi?
Nimeshafanya naye kazi kadhaa, almost kama 3, 4, 5. Yes, na ukisema ukaribu sio rahisi kuona na ukaribu na kila msanii. Industry ni kubwa sana, wasanii waigizaji tuko wengi sana. Kwa hivyo mara nyingi tunakutana kwenye kazi, mara chache sana nje ya kazi watu wengine tukaweza kukutana. Lakini pia nimeshawahi kukutana naye nje hata ya kazi. Kwa hivyo ni mtu ambaye actually I can say ni kama mzazi. Yes.
Kitu chako labda kitu ambacho cha mwisho kuongea na mzee Pembe ilikuwa ni kitu gani, na yeye labda alikuambia kitu gani mara ya mwisho kabla ya mauti wake kumkuta?
Ah, mimi nakumbuka aliniambia yeye alikuwa ananiita mara nyingi alikuwa anapenda kuniita Fupi Nyundo. Kama utani tu. Alikuwa anapenda ananiambia, bana Fupi, bana wewe una kitu kikubwa sana lakini bado hujachangamka. Umeona? Kwa hivyo ndivyo ambavyo alikuwa akinieleza.
Kipi ambacho alikiona kwako mpaka akawa anakuambia Fupi Nyundo na ulikuwa hujachangamka?
Ah, aliona ndani yangu kuna kipaji kikubwa sana, lakini labda akaona kuna kitu nataka kukiongeza sijakiongeza. Kwa hiyo alikuwa akimaanisha hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu akiweza kukuambia kitu kama hicho, maana yake ni upendo mkubwa sana. Ni wasanii wachache ambao wanaweza akaona mapungufu sehemu ambayo anajua akikurekebisha wewe utafika sehemu, alafu akaacha kukurekebisha. Lakini mzee alikuwa na upendo na kila mtu. Yaani alikuwa habagui. Lakini pia sehemu ambazo tulikuwa tunakutana watu wengi, sio rahisi kumuona amejibagua, amejiweka pembeni. Mara nyingi tulikuwa tuko naye karibu na tunafanya naye kazi kwa ukaribu. Yes.
Kipi ambacho unaweza ukajifunza na ni kwake kuja kwetu sisi ni kama funzo, na kipi ambacho tutakuwa unakikumbuka milele daima kutoka kwa mzee wetu mzee Pembe?
Ni upendo. Upendo, lakini namna ambavyo alikuwa anaweza kuishi na wasanii wenzake. Alikuwa ni mtu ambaye hawezi kubagua kwamba huyu ni star, huyu sio star akawabagua. Hapana. Yeye alikuwa ukikaa naye unaweza ukahisi hata si hujakaa na star. Haonyeshi kwamba yeye ni mtu ana jina kubwa, ana umaarufu mkubwa. Na unajua wazee wetu ni wazee ambao wameanza kupata umaarufu tangu hizi social networks hazijapatikana mpaka zimepatikana, na wamekuja wamepata ukubwa wao. Umeona, na wameweza kubatwa hata na sisi vijana ambao ndo tumekuja. Kwa hivyo kiukweli ni tumepoteza mtu muhimu sana, tumepoteza nguvu kazi, lakini pigo kubwa sana ni kwa familia yake, ndugu zake, jamaa, lakini pia mwenzake Mzee Senga. Yes.
Basi mimi niseme kwamba pole sana na tunakuomba Mungu akujalie nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho mnachokipitia mkiwa kama watoto wa mzee Pembe, lakini pia ni marafiki ambao wa karibu na mshafanya kazi kwa pamoja kwa ukaribu sana sana. Tukutakie pole sana na
saa 7 kamili tutakwenda kupata swala ya dhuhuri.
Tukutakie pole.
Ah, shukrani.
Baada ya swala ya dhuhuri tutarudi.